Aki Melody mtoto wangu. Musyoka! Musyoka, rudisha bado.
Musyoka, talk to your mom, bro. Ongea na mama mzazi.
Musyoka, utarudisha,
Bro, ongea na mama
You be
Ma'am,
vizuri
cast, bro.
utarudisha, utarudisha.
sababu
Musyoka, utarudisha.
samahani, samahani ma'am,
yeye
Mama tulia tafadhali.
samahani.
Musyoka, Musyoka, utarudisha.
pahali ametoka mpaka akafika huko, alafu unakuja kumpata kwa
Samahani, samahani ma'am.
Musyoka, lazima urudishe mali ya msichana wangu.
Samahani, samahani ma'am.
Musyoka, utaumwa na nyuki wewe, utaumwa na nyuki. Utaenda kuzileta ukiumwa na nyuki mgongoni.
Samahani ma'am, ma'am, nisikize. Najua tu msichana wako peke yake.
Umejua msichana wangu peke yake ndio ule anakutumia pesa, akishakununulia unanunua nao hizi. Ati, si bure siku hizi unang'ara. Hizi ni nini sasa? Sijui rugged, sijui nini. Si pesa za msichana wangu ndio zinafanyia kazi. Nasikia kukutandika wewe.
Ma'am, si ukumbuke pia mimi nafanya haso zangu.
Gani hiyo? Kuliko pesa zile msichana wangu anakutumia.
Na sijasema pesa ya msichana yako imepotea.
Musyoka. Habari yangu si mzuri, hebu kaa chini. Sitaki habari zako. Nzuri sana.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Wow, so guys, we've waited for that nigga, for that dude for quite a long time. Mpaka nikasema jamani, nimebaki na mama Melan kidogo, mpaka nikasema acha nisonge kidogo, lakini naona ndo wale wanakuja na anaitwaje, Afisa Gideon, sijui wanapiga piga gumzo gani ile. Na jamaa sijui kama amejua mzazi wake yupo pale. Acha tuone inakuwaje. Director, mambo ni ngumu, lakini tunatumai Mwenyezi Mungu atafanya jambo, sio?
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Sounds funny. Sounds very funny. Kaslex.
Yes.
Musyoka.
Yeah.
Majara.
Sasa.
Hesabu. Ngozi umechelewa.
Fitinin, fitinin, fitinin.
Kwani ulienda ukaenda wapi?
Ni shughuli tu. Mashughuli zimekuwa mo.
Musyoka.
Yes.
Nimekuletea mgeni.
Ah. Mama, habari?
Habari yangu si mzuri, hebu kaa chini. Sitaki habari zako. Nzuri sana.
Musyoka, inakuwaje?
Ah, fiti.
Mbona umebadili sura na ulikuwa vizuri? Eh? Uko salama lakini?
Ah, ni aje? Niko salama.
Wehe. Ulikuja na zile documents? Ulikuja nazo?
Bado, bado.
Ulikuja nazo?
Bado.
Unajua huyu?
Anamjua.
Nani huyu?
Ni mamangu huyu. Mother in law.
Mamako. Mother in law.
Yeah.
Mbona hajakusalimia?
Mama in law ule ulikosea msichana wake. Usiniite mama in law tena. Msichana wangu akirudi angukie mzungu. Vile pia umeangukia mwingine hapa. Kuanzia leo hakuna ukoo.
Unajua makosa yako? Unataka ulaaniwe bro? Unajua makosa yako?
Siona makosa inaweza fanya nilaniwe pale.
Haujaona makosa yako, Musyoka. Haujaona makosa yako? Haujaona makosa?
Mama, makosa gani pale sasa?
Mbona kumbe msichana wangu alikuwa anakutumia pesa ufanye na maendeleo, alafu unachukua hizo pesa unakula. Isitoshe nasikia umeoa hata kuna mtoto wa miaka 3. Unajua dunia hii mtu atakunyima chakula lakini maneno akunyimi. Umeoa ama hujaoa?
Mama, mimi sina mtu. Najua msichana wako peke yake.
Ati hauna mtu. Unajua dunia hii mtu anaweza kunyima chakula lakini maneno hawezi kukunyima. Hebu niambie, si umeoa na uko na bibi na watoto nini, mtoto mmoja wa miaka 3?
Mimi nimekwambia bado najua tu msichana wako peke yake.
Umejua msichana wangu peke yake ndio ule anakutumia pesa, akishakununulia unanunua nao hizi. Ati, si bure siku hizi unang'ara. Hizi ni nini sasa? Sijui rugged, sijui nini. Si pesa za msichana wangu ndio zinafanyia kazi. Nasikia kukutandika wewe.
Mama, si ukumbuke pia mimi nafanya haso zangu.
Gani hiyo? Kuliko pesa zile msichana wangu anakutumia.
Na sijasema pesa ya msichana yako imepotea.
Musyoka, Musyoka. Sikukuzalia huyu msichana ama sikuzalia mamako huyo msichana wangu. Unasikia? Na huyo msichana wangu vile umeoa na uko na mtoto miaka 3. Raundi ingine akirudi hapa atarudi na mzungu na mtoto kando yake, na utajionea na macho. Na usipochunga wewe na kuendea kwa baba nyuki na baba nguruwe, utaumwa na nyuki na hiyo sura yako itageuka nguruwe.
Hizi miguu zote unaziona hapa, hizi nimevaa sijui ragged sijui nini ragged. Hizi zote zitakuwa ni mguu ya nguruwe. Hata utapata nafasi ya kuvaa longi. Mimi usinicheze. Nimesumbuka kulea mtoto wangu. Kumbe ni wewe nimekuzalia. Eh? Saizi ndio umejua kuona msichana. Mbona msichana wangu hajarudi na mimba? Mbona hajarudi na mzungu? Wewe ndio unanionyesha wewe ni mwanaume kamili unaweza oa. Musyoka. Eh? Unajua Kikwete hata tunachapanga watu wajinga kama wewe. Nikuchape saizi. Unajua naweza kuchapa mimi? Nikuchape.
Hapana mama. Japo.
Utarudisha vitu za msichana wangu ama utarudisha?
Mama, subiri na ukae chini nikuelezee.
Hey, niambie vizuri. Ama kiboko kuvunjikie.
Sijui ni makosa gani hayo umeambiwa na umeyaona.
Nimeambiwa makosa ya kwamba msichana wangu amekuwa akituma pesa na hizo pesa kuna mradi inaendelea na ila hali wewe umekanyagia na hutaki kurudisha stakabadhi kwa msichana wangu.
Nani amesema kwa project ama pesa ijatumika?
Usitaki kujua, usitaki kujua.
Nani amesema?
Wewe unataka kujua nani amesema?
Pesa sijasema, sijakataa msichana hakutuma pesa. Alituma.
Aya, leta barua, leta stakabadhi. Zilete, zilete, zilete.
Alituma pesa.
Zilete, ziweke hapa.
Alituma pesa. Na miradi iko inaendelea.
Ziweke hapa.
Nani alikataa?
Inaendelea wapi?
Miradi iko inaendelea.
Hebu nipatie makaratasi stakabadhi za kuonyesha mradi inaendelea.
Sio napaswa kuwa naendesha hizi mambo ya document mama.
Ati?
Na hata sijui kwa hii mambo umeingilia kutoka wapi.
Hebu rudia. Unaona ushaanza kiburi.
Si kiburi.
Unaona ushaanza kiburi, nikuchape.
Mama, sio kiburi. Mimi nakwambia ukweli.
Unaona ushaanza kiburi. Na msichana wangu ndiye amekung'arisha hivi.
Hii ni ukweli nakwambia.
Si ni kiburi umeanza? Na kuambia Musyoka, mambo ni matatu. Leta stakabadhi, ukishazileta urudishe hela za msichana wangu na tena mwachane na msichana wangu. Mambo ni mangapi?
Mamu, hii mambo ni yangu na msichana.
Wewe si mwanaume mmoja dunia hii?
Bro, mbona unataka pressure ipande huyo mama?
Eh? Eh?
Do you really respect your mother-in-law?
I do.
Na mbona usimuongeleshe vizuri?
Anampenda, hata anajua anampenda.
Bro, talk like a man.
Na mama, kuna kitu kingine pale hujaelewa. Kusema nirudishe hela, nifanye nini?
Nataka urudishe juu nimejua huyo mpango wako wa kando ndio atalishwa na hiyo mali ya msichana wangu na huyo mtoto.
Miaka 6 ningefanya nini kama binadamu?
Nitajuaje kama huyo mtoto ndio umemwandikia hii nini, umeandika jina yake juu ya hiyo mali ya msichana wangu? Eh? Na msichana wangu sijui ni ama ulimwendea kwa uganga. Akivelo ni mtoto wangu. Musyoka! Musyoka, rudisha mali.
Talk to your mom, bro. Ongea na mama mzazi.
Bro, ongea na mama
You be cast, bro.
Mam,
Utarudisha, utarudisha, Musyoka
sababu
samahani, samahani mam,
utarudisha.
Mama rudia tafadhali.
samahani.
pale ametoka mpaka akafika huko, alafu unakuja
Musyoka utarudisha.
Samahani, samahani mam.
kumpata
Musyoka lazima urudishe mali ya msichana wangu.
Samahani, samahani mam.
Musyoka, utaumwa na nyuki wewe, utaumwa na nyuki. Utaenda kuzileta ukiumwa na nyuki mgongoni.
Samahani mam, mam, nisikize. Nisikize. Kitambo unijua na nijua tu vizuri. Mimi ni kijana mzuri.
Mimi uzuri yako sijui, sioni.
Na sijasema kama kuna kitu imeenda vibaya.
Unajua wewe huwezi niambia kumeenda vibaya.
Mam, nilifanya makosa, nilifanya makosa.
Kwanza hata nataka Melody, hebu pigia Melody akuje. Nataka kujua ukweli. Si bure msichana wangu ana furaha kwa nyumba. Pengine hata hizo vitu ndio zinafanya msichana wangu anashinda akijifungia kwa nyumba.
Unajua shida iko wapi bro? Shida iko hapa. Melan ni bibi yako ama ni girlfriend?
Ni bibi yangu yule.
Na mbona
Bibi yako ushaletea ng'ombe, ushaleta ng'ombe kwangu.
umelipa?
Sijalipa.
Ushaleta mahari. Bibi yangu. Usimuite tena msichana wangu bibi yako. Kana huyo mwingine ulimuona mtoto wa miaka 3. Mtoto wangu anaenda kuolewa na mzungu.
We, bro, I think jamani, unajua ndege wamekuja hapa, labda wamekuja kukutandika bro. Mambo kama hayo unajua yanatazamwa kila sehemu, mpaka ndege ndio wamekuja kutazama mambo ambayo ni ya aibu.
Mimi sitamchezea.
Bro, the thing unafaa kufanya ni hivi. Unafaa ongeleshe mamako mzazi hapa. Unajua this is your mom. Ni kama mama ambaye amekuzaa.
Imagine hivyo ndio vile unafanyia watu wanaume sijui wanakaaje.
Kama amekuzalia, Kama amekuzalia bibi ni kama ni mamako mzazi.
Eh?
Si ndio director na Mr. Mwijaku?
Na utapata huyu msichana ameoa, hata msichana wangu ameshinda na sura na mwili. Umeonaje msichana wangu vile ni mrembo?
Of course she's very smart.
Eh? Unaona vile ako smart? Na huyo umeona kaka msichana wangu, we utajua hujui wewe.
Bro, issue iko hapa.
Mam.
Ama muongeleshe mwanzo.
Mam, naomba dakika zako kama 5 nisikize. Mimi makosa yangu umeyaona. Apart from sijaleta document, alikataa kupeana document. Kwa hizo miaka zote 6, mam, ningefanya nini?
Na Melody anafanya nini huko? Yeye alingefanya nini? Melody alikuwa anafanya nini huko?
Huko nitajuaje huko?
Ndio nakwambia unasema ungefanya nini?
Melan alikuwa anafanya nini? Kwani uweze mwambia akuje hata akuje likizo?
Ningejua mambo yake ya kufanya kule ni gani.
Ati unasema ungefanya nini? Ufanye nini? Kwa hivyo anachelewa, angekuwa pia ashapata mzungu kule. Mambo ni kuvumiliana, si alienda kufanya kazi.
Sikatai ni kuvumiliana, lakini mama miaka 6
Oh, kwa hivyo miaka 6 ni 6 kwako, ni mingi kwako, lakini si mingi kwa msichana wangu.
Miki. Ile kitu ingine sijasema kuna pesa imepotea.
Eh? Kwa msichana wangu ni mteremko, kwako ni mlima.
Sijasema kuna pesa imepotea.
Ama kwa msichana wangu ndio mlima, kwako ni mteremko.
Mama nisikize. Sijasema pesa yake imepotea. Sijasema project hakuna, document ndio sipeani. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Utapeana, utapeana.
Kitu ya pili, makosa ingine.
Msioko utapeana. Mbona usipeane?
Mama, ni makosa gani huwezi nisamehea?
Ndio nakwambia ukitaka nikusamehe niletee stakabadhi nitakusamehea.
Haya, jieleze tusikize.
Juu hizo vitu zilikuwa ni mali yangu. Msichana wangu alikuwa anataka kuni surprise. Alafu nageukia na huyu mpango wako wa kando. Kwanza huyu msichana umeoa, nimesikia rumors, ni msichana mguu ndogo ndogo kama hiki kijiti nimebeba. Eh? Uliona nini kwa huyu msichana ukawacha msichana wangu? Melan akirudi anarudi na mzungu hapa.
Kwa sasa hivi sioni kitu tunaweza kuongea hapa. Sioni naongea na nini na mama.
Hebu sikia, ona ashavaa kiburi, ona huyu.
Napaswa kuwa naongea na msichana wake.
Bro, unajua unapaswa
Sijieleze kwanza, ulikuwa umemuomba dakika 5.
Sasa hataki kunisikiza.
Unafaa utulize mama mzazi, you apologize kwa njia nzuri.
Umekataa, umesema hautazirudisha. Kwa nini usizirudishe? Zilikuwa zako ama ni zako na mpango wa kando na mtoto wa miaka 3?
Mimi ndio nimekuwa nikiendeleza hizi projects Melanie akiwa mbali.
Utashangaa msichana wako akishuka na mtoto wa mzungu. Ya?
Na sijasema kama kuna kitu hakuna, documents ndio sipeani. Juu hakuna jina yake pale. Kwa nini nipeane documents?
Hakuna jina nani? Mbona hukuandika jina lake na ila hali ni yeye ndiye alikuwa anakutumia pesa?
Pia mimi kuna zangu nimeongeza pale. Nini maelewano yangu ilikuwa yangu na between yeye na yeye. Yangu na yeye.
Kwa hivyo jina mtoto wangu haiko pale. Aki wewe ni wa kiburi, wewe dawa yako ni nyuki na baba nguruwe.
Hakuna.
Nakwambia utajionea. Hizi mavazi unavaa hautavaa. Juu miguu yako itakuwa ni ya nguruwe. Na hiyo sura yako pia itakuwa ni ya nguruwe. Sikudanganyi. Kama umewahi kutishwa, mimi sikutishi, itafanyika na utaona. Mimi ni kusema na kutenda. Usifikiri nitaacha.
Napaswa kuwa nikiongea na msichana wako mama. Hii story si kwa nini umeingililia hapo vile na hujui.
Lazima niingililie juu naumwa.
Lakini kumbuka ako na haki ya kuingilia kutetea mtoto wake.
Si Melan ni mimi nilimzaa.
Uko na haki na
Hebu sikia vile naongea na unasema na mdomo karibu na mapua.
pia mimi ni mtoto.
Wewe ni mtoto wa mamako, si mtoto wangu.
Na mama nimekuuliza ni kosa gani huwezi samea watoto wako?
Mimi Melan ndio mtoto wangu. Sione nikukusamea, ndio niletee stakabadhi mwanzo ndio nikusamehee. Siku hizi amenona mpaka kuna utambi sababu ya Melan wangu. Alafu mwisho anaoa. Eh? Sasa pesa za msichana wangu ndio zitalisha hata bibi yako mguu ndogo ndogo ulio wajuzi. Eh? Alafu kitaanza kunona hapa kesho kesho.
Hii mambo tuongee Melanie akiwa pale.
Lakini bro, kumbuka hata Melan akiwa hapa bado hutaki kuongea story na nini documents.
Bro, Musyoka, let me advise you as my brother.
Ataleta na baba nyuki, ataleta na nyuki mgongoni.
Sawa? The thing is, unaona ukibishana na huyu mama kwa ile hali alipo sasa hivi, unajua amekasirika.
Mwacheni tu.
Mwanzo mtoto ni wake, amekuwa akimtumia 10,000, 5,000 na wewe unaweka bunda la noti kwenye mfuko wako, si ni ukweli?
Amenipandisha pressure.
So kitu ambacho kinamuuma, ulisaidia huyu mama kumsomesha, kusomesha Melan, ulimulea?
Sijamsaidia. Sijamlea.
Hakuna jambo lolote ambalo umesaidia huyu mama. So hasira aliyo nayo ni ile ya kumulea, kumsomesha. Yani Melan ni kama alienda akasahau mamake mzazi. Unajua watu wengi wanaweza kisia kusema ya kwamba wewe labda ulienda ukamfanyia uchawi, maana mnaelewa, unaelewa?
Si nilisema hivyo, huyu alienda Ukambani huko kwao.
So the best way for you to do ni kwamba you produce the documents, iwe kwa jina lako isiwe kwa jina lako. Unanisikiza bro? Ulete tuiangalie, maana ulikuwa umehaidi jana ukasema utaileta, si ni kweli? Hujaleta. Unaelewa? Sasa mama ndio huyu hapa amechemka.
Aha.
Sababu gani? Ya hasira. Naye mwenyewe hutaki kumwongelesha vizuri.
Mhm.
Alafu kitu kingine ni kwamba unadanganya. Unajua sisi hapa tuko kwa kazi ambayo ni ya kufichua wazi yale mambo ambayo yanajaribu kufunikwa. Alisema nini jana? Ako na familia?
Alisema ako na familia.
Hebu elezea vile alikuwa amesema.
Hiyo nayo si siri. Alisema ako na bibi na mtoto ako na miaka 3. So sahi nashindwa kwa nini unataka kuruka hiyo story sababu ama unaruka sababu madhe ako hapa.
Na si saizi akikuja ameniambia ana. Si ameniambia saizi hapa. Amenigeuza mtoto, amenigeuza mtoto.
Hii kitu niweke tu wazi.
Amenigeuza mtoto.
Tayari madhe anajua hiyo sababu si lazima msichana wake alimwambia. Kitu yote yenye imehappen lazima ukimuona hapa lazima hata pesa yenye zote umekula amekutumia, lazima mama ako na kila kitu yenye huyu msichana amekuwa akifanya akiwa huko majuu. Na mimi hata nimeshangaa sana ati Msichana anatumia mamake 10,000 ilhali wewe anakuwekea pesa mingi bro.
Imagine hata 5000. Last month alinitumia 5000.
Hata project zingine ungefanya tu ni kama wanaume ukuje tuseme kama aka ni kaplot uweke jina yake, hiyo ingine uweke jina yako hivyo.
Kumbe ni huyo ndiye anatumiwa pesa.
Ndio at least akikuja au mwambie aone hiyo pesa yake hajakuwa akituma tu for nini. Lakini sasa pesa yenyewe hakuna nini project saa unasema ziko. Hatuja confirm project ziko, documents hutaki kuonyeshana.
Hata picha, si atuonyeshe hata kwa picha.
Sasa which is which?
Haya, kama nilivyosema, sijakataa jambo lolote. Tulisema tuambatane, tuende pale niuoneshe project ndio hizi zinaendelea, kila kitu inaambatana.
Ulikuwa umesema saa 4, ulikuwa wapi? Sababu saa hii nimetoka kutafuta ndio nikakuleta hapa.
Sasa nilikuwa nimerokea asolo kidogo.
Aya, agreement yenye ulikitoka hapa ulisema saa 4 tuende kwa site tuone. Kwa nini hiyo saa 4 hukupiga simu tukuje tupatane tuende venye ulikuwa umeplan?
Sasa simu yenye natumia sasa hivi itapiga saa zingine network hakuna. Natumia mulika mwizi bwana.
Acha kuwekelea network bro.
Mlika muizi na hizo pesa zote za msichana wangu.
Network nini kwanza Mulika Mwizi ndio wanga ipotezi network.
Hizo natumia.
Simu amekuja amevunja kila kitu.
So kuwa na excuse zingine. Kuwa na excuse nyingine tofauti bro.
Hata amevunja simu.
Sina simu. Simu alikuja akavunja simu.
But simu si alisema yeye amenunua na pesa yake, so I think alisema hivyo. Pesa yenye imenunua hiyo simu ni pesa ni yake. Bado anaweza kununulia simu nyingine, bora tu umekaa na yeye umeagree, muongee vizuri.
Sitakubali hata mnunulia, hata nunua, hata nunua.
Sasa ni hapa tuweke siku ya kuenda.
Hakuna kununua simu ingine tena.
Kama sitakuwa busy kesho ama kesho kutwa, niwapeleke.
Lakini hata wewe unatubeba tu ufala.
Bro, can you talk to your mom?
Hmm?
Ongelesha mamako vizuri bro. Tuache mambo mengi. Stop complicating things.
Ndio anashindwa.
Mimi kitu nataka ni stakabadhi.
You are very young kupata laana. Unajua sasa hivi uone. Kuna kakiburi uko nako kadogo labda ya juu ya hela.
Mwache tu. Wewe una kuna utambi sababu ya Melan wangu.
Bro.
Sababu kwa
Alafu huyu mrembo wako mgundogondogo amekuona tu sababu umeng'arishwa na msichana wangu. Kwani ulikuwa hivi kitambo? Ama ni siri? Si siri.
Utamuongelesha bro?
Hebu niambie kama utaniletea stakabadhi.
Sioni mambo ya kushinda kuongea na mamu. Hakuna haja.
Unaona hakuna haja.
Hii mambo hapaswi kuwa anaingilia. Hii ni mambo yangu na
so
Unaona?
msichana wake.
wacha nikuulize swali moja.
Huyu ni kiburi tu.
Saa hii unasema hutaki kuongea na mama, unataka kuongea na Melanie.
Huyu ni mama yake, ule ni kiburi kama mama yake.
Melanie mwenyewe akikuja hapa hutaki kuongea na yeye.
Hata mama yake ni wa kiburi hivyo. Hata mama yake ako na hizo kiburi, pengine ndiye amemwambia ni anitole kiburi.
Bro.
Mamako mzazi amejua mambo haya ama bado?
Bado hajui.
Na mbona hujampigia ama ni sababu wewe ndo mkuu hapa?
Hakuna haja mama sasa aingilie hii mambo ya maana mambo yangu na kikwangu.
Sasa unaona tayari Melanie yeye asha inform mamake.
Ulisikia jana akimpigia simu sio? Akamuongelesha akasema kwamba amekatalia vitu zangu. Mamake ndio huyu hapa. Bro, mimi sijui nitakusaidia aje.
Msichana wake si bure, wengine wataki msichana walio na kabila ingine. Ni nzuri kuolewa na kabila ingine, lakini ukiona vituko vile zinaendelea, afadhali msichana wako walio na kabila yake. Unaona? Madhara utupu. Nilizalia mamako, msichana wangu alete pesa uende ukule.
Kiongozi, njoo nikuongeleshe. Kidogo kidogo mami niongee na huyu kijana wako.
Hebu ongea na yeye.
Njoo. Njoo tumuongeleshe Mwijaku. Bro, hapa penye unaelekea ni pabaya. Nasikia huyu mama anajua mambo mengi.
Sasa
Unajua mama, unasikia story na mama ya nyuki, sijui nani wa nyuki mara ni mama anasema
Unasikia nyuki. Mzee nguruwe, mzee nyuki.
mzee nguruwe, mzee nyuki.
Usirudishe hizi vitu tumalize mambo yako bwana.
Sasa hizi mambo ya kushinda kubishana sasa sana sana na mzazi. Hii ni mambo napaswa kusolve mimi na mrembo wangu. Atuwait tukue pale. Tukae chini. To sort out issues.
Unajua shida yako hata huyu msichana akiwa hapa wewe hutaki kuongea, hutaki story na yeye.
Sasa msichana saa zingine ako na hasira.
Obviously lazima akuwe na hasira. Sababu si pesa nini ile vitu
So
Mi nimekuwa nimempatia time kidogo akulu.
amekuwa akifanya akiwa nje hakuna kitu yenye anaona.
Akulu mi namjua ni my beloved one, namjua. Akiwa na hasira, we can't solve anything.
So huwezi ongelesha mama vizuri?
Sasa mama unajua naye
Tukingoja bibi yako akuja tuambie the way forward.
ushaona pia naye mama naye already sahi ashapewa maneno kabisa yako juu.
Tete ashapewa. Mama alipigiwa simu na bibi yako, your beloved one. Akamuelezea jamani amefanya hili na lile. Unaelewa? Bro, Pale ambapo unaelekea ni pabaya.
Na ako na right ya kujam.
Eh?
Ah, tumpe mama dakika kidogo wa cool down tuweze kuongea. Sasa akiwa amewaka vile, tutamwongelesha vipi?
Huyo jamaa unasema sisikia la mkuu huvunjika guu na sikio la kufa alisikii dawa.
Vunjika nguu. Alisikia dawa.
Njoo kaka.